CRI Idhaa ya Kiswahili. Ni wakati mwingine msikilizaji, na kukaribisha kwenye matangazo haya ya idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa na kutangazia kutoka Beijing. Na kukaribisha msikilizaji unaotufuatilia kupitia masafa mbalimbali na wale mnaotufuatilia kupitia redio wa shirika, bila kuwasahau wale mnaotufuatilia kupitia tovuti yetu ya CRI.cn pamoja na mitandao mingine ya kijamii. Mimi ni Fadhili Mpunji, msikilizaji, na kama kawaida matangazo yetu yanaanza kwa taarifa ya habari na tukianza na muhtasari. Uchunguzi uliofanywa na Afrobarometer unaonyesha kuwa China inaongoza kwa ushawishi barani Afrika. Waziri Mkuu wa Ethiopia amesema atakuwa mstari wa mbele kupambana na waasi. China yataka Lithuania irekebishe makosa yake mara moja. Habari kamili. Ripoti iliyotolewa hivi karibuni na shirika la uchunguzi wa maoni la Afrobarometer inaonyesha kuwa China inaongoza kwa ushawishi barani Afrika. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya China Bwana Zhao Lijian jana Jumapili alisema kunufaishana ni msingi wa ushirikiano kati ya China na Afrika. Kwa mujibu wa ripoti, asilimia 63 ya wahojiwa wanaona China ina ushawishi mkubwa kisiasa na kiuchumi kwa nchi zao, na asilimia 66 ya wahojiwa wanaona ushawishi wa China kisiasa na kiuchumi kwa nchi zao ni chanya. Bwana Zhao Lijian amesema kwa upande wa biashara, China imekuwa ni nchi kubwa ya kwanza ya kibiashara kwa nchi za Afrika kwa miaka 12 mfululizo, na kwa upande wa miundombinu, Afrika imekuwa ni soko kubwa la pili kwa wakandarasi wa miradi wa China. Amesisitiza kuwa China siku zote imekuwa ikishikilia kuendeleza ushirikiano na Afrika kwa kuzingatia maslahi na mahitaji yake bila masharti ya kisiasa. China inapenda kutumia fursa ya mkutano wa Baraza la Ushirikiano kati ya China na Afrika, yani FOCAC, utakaofanyika mwaka huu nchini Senegal, kusukuma mbele ujenzi wa jumuiya yenye hatima ya pamoja kati ya China na Afrika. Waziri Mkuu wa Ethiopia Bwana Abiy Ahmed ametangaza kuwa atakwenda mstari wa mbele kuongoza mapambano dhidi ya waasi kufuatia mgogoro unaozidi kupanuka katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo. Bwana Ahmed ametoa wito kwa Waethiopia wote wazalendo kuungana naye kwenye mstari wa mbele kupambana na watu wanaoliunga mkono kundi la TPLF. Amesema wakati huu unamhitaji kuliongoza taifa kupita katika kipindi kigumu, na kuanzia leo na kuendelea atakuwa kwenye medani ya vita kuviongoza vikosi vya ulinzi. Katika miezi miwili iliyopita, mgogoro ulioanza tarehe 4 Novemba mwaka jana katika jimbo la Tigray kati ya majeshi ya serikali na yale yanayolitii kundi la TPLF umeenea hadi kwenye majimbo ya jirani ya Amhara na Afar. Mapema mwezi huu bunge la Ethiopia lilipitisha hali ya dharura ili kupambana na waasi wanaosonga mbele. Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya uratibu wa misaada ya kibinadamu OCHA imesema naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anayeshughulikia mambo ya kibinadamu ambaye pia ni mratibu wa misaada ya dharura ya umoja huo Bwana Martin Griffiths ametenga dola za Kimarekani milioni 13 kutoka kwenye mfuko wa dharura wa misaada wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kukabiliana na mafuriko makubwa nchini Sudani Kusini. Ofisi hiyo imesema takriban watu 800,009 wameathiriwa na mafuriko hayo katika maeneo mengi nchini humo, na kuongezeka kwa vurugu huko Tamburapia kumesababisha hali hiyo izidi kuwa mbaya. Mwenyekiti wa jopo kazi la kusambaza chanjo ya virusi vya korona nchini Kenya, Dr. Willis Akhwale amesema tangazo lililotolewa hivi karibuni na waziri wa afya wa Kenya Bwana Mutahi Kagwe kwamba cheti cha chanjo ya virusi vya korona kilihitajika endapo mtu atatakiwa kwenda katika ofisi ya serikali kutafuta huduma zozote za serikali inalenga kulinda wafanyakazi katika ofisi hizo ambao tayari wamepata chanjo. Sira Nyakaro na ripoti zaidi kutoka Nairobi.
Pengine ungeanza kwa kutuelezea majina yako na wewe ni nani?
Aya, asanti. Kwa majina mimi ni Dr. Willis Akhwale. Mimi ni mwenyekiti wa jopo kazi la kusambaza chanjo za korona nchini Kenya.
Naam. Hivi majuzi Waziri wa Afya Bwana Kagwe alitangaza mpango mkubwa wa serikali unaolenga kusaidia kampeni inayoendelea ya chanjo ya COVID-19 na akatoa onyo kali kwamba yule ambaye atakuwa hajapata chanjo kamili ifikapo mwezi Disemba 21 Atanyimwa huduma za serikali na pia usafiri wa umma na pia hoteli. Kwa upande wako, unaona jambo hili litafanyika kabla ya mwezi Disemba 21?
Waziri wa Afya alisema kufikia tarehe 21 utahitajika kuonyesha cheti cha kupata chanjo ikiwa utakuwa unaenda katika ofisi ya serikali, kwa ile tunaita physical, yaani umejitembeza mwenyewe kuja.
Mhm. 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 Yeah. Mhm.
Na tunajua kwamba wimbi la corona ni hatari na linakuja.
Mhm.
Sisi tungependa kuhakikishia wale wanakuja pale vile vile, wale wanapatiana hiyo huduma usalama wao.
Mhm. Mhm.
Si ati huduma za serikali zinasimamishwa, lakini unaweza tumia njia mbadala.
Mhm. Mhm.
Maana ya kuuliza cheti ni kuhakikishia usalama wengine.
Mhm.
Unajua kuna hoteli saa hizi, unajua ni msimu wa
Mhm. Krismasi.
Krismasi na mwaka mpya, watalii wanakuja kwa wingi.
Mhm. Mhm.
Ikiwa tutakaa tu na kusema sisi hatutaki kuangalia cheti ya vaccination, itakuwa hatari kwetu.
Mhm.
Kwa hivyo tumeweka hiyo mikakati kuhakikishia Wakenya usalama wao.
Mhm. Mhm. Na ukiangalia kufikia sasa Wakenya ambao wamepata chanjo kamili ni milioni 2.4 ambayo ni asilimia 4.4 pekee. Je, serikali ina chanjo ya kutosha ya COVID-19 kufikia malengo yake ambayo inasema ifikapo mwezi Disemba 21?
Tuko na chanjo ya kutosha.
Mhm.
Kufikia saa hii serikali ya Kenya imepokea chanjo milioni 10.7. Chanjo ambazo tumepatiana ni milioni 6.4, na wale wamepata chanjo kikamilifu sasa ni milioni 2.5.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo vile tunazungumza saa hizi, tuko na karibu chanjo milioni 4 ambazo hazijatumika na ziko hapa nchini.
Mhm. Mhm.
Alafu kuanzia leo hadi mwisho wa mwaka huu tunatarajia chanjo zingine milioni 8.
Mhm.
Kwa hivyo sasa hatuna changamoto ya kuwa na chanjo. Chanjo iko, na ndio maana hayo maagizo ya waziri wa afya ni kusema ni kuwahimiza wananchi wajitokeze kwa hiari wapate hiyo chanjo ili tuhakikishie usalama ya wale wengine, ya kila Mkenya.
Mhm. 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 Na kwa upande wa watoto kuna hiyo kwamba watoto wa miaka kati ya miaka 15 na miaka 18 wataanza kupata chanjo. Chanjo hii inatarajiwa kuanza lini na mnalenga maeneo gani?
Chanjo ya Pfizer ambayo sasa imeidhinishwa na shirika letu la dawa hapa nchini itaanza kupatiwana tarehe 23 katika vituo zote ambazo zinatoa chanjo ya Pfizer.
Mhm. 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 Mhm.
Tukiwa na kijana mwanaume ama msichana wa miaka 15 ambaye anahitaji chanjo, anaweza pata hiyo chanjo ya Pfizer.
Mhm. Mhm. Mnafikiria kupeleka chanjo hiyo shuleni ndio watoto wapate, na pia kuna paswa kuwa na idhini ya mzazi kabla mjapeana chanjo kwa mtoto?
Sasa ningependa kusema kwamba mbinu yetu ni kuanza kupatiana chanjo katika vituo vya afya kwa vijana, na chanjo hii itakuwa kwa hiari, si ya kulazimishwa.
Mhm. Mhm. Oh, naam. Naam.
Kwa hivyo mzazi anaweza ambia mtoto wake sio lazima upate, hatulazimishi mtu yeyote kupata chanjo.
Mhm.
Na mbinu za kuingia kwenye shule tunaweza badilisha hapo mbeleni, tutakuwa na mikutano na Wizara ya Elimu, lakini kwa saa hii dozi ndio tumepata, lakini sio nyingi.
Naam. Naam.
Tutasema tu wale wanataka kuja na wanaihari tutawapea.
Naam. Basi huyo hapo ni Daktari Willis Akhwale na maoni yake kuhusu msimamo wa serikali uliowekwa hivi sasa ili kuweza kulinda wananchi wake. Kutoka Nairobi ni Tesera Nyakaru.
Asante sana Sera kwa ripoti hiyo kutoka Nairobi. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya China Bwana Zhao Lijian amesema uamuzi wa Lithuania kuiruhusu Taiwan kufungua eti ofisi ya mwakilishi nchini humo umeenda kinyume na ahadi ya kisiasa iliyotolewa na nchi hiyo ilipoanzisha uhusiano wa kidiplomasia na Jamhuri ya Watu wa China, na kuongeza kuwa serikali ya Lithuania inatakiwa kuwajibika na matokeo yote mabaya na kurekebisha makosa yake mara moja.
Msemaji huyo amesema hayo akizungumzia taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Lithuania kwamba inasikitishwa na uamuzi wa China kushusha ngazi ya uhusiano wa kidiplomasia na Lithuania kuwa kaimu balozi. Bwana Zhao amesema hatua hii ya Lithuania imejenga taswira potofu ya kuwepo kwa China moja Taiwan moja duniani na kutoa mfano mbaya. Bwana Zhao pia amesema Lithuania kubisha kuwa ofisi hiyo ya mwakilishi haina hadhi ya kidiplomasia ni uongo, na kwamba mamlaka za Taiwan kudai kuanzishwa kwa ofisi ya mwakilishi ya Taiwan nchini Lithuania ni hatua kubwa ya kidiplomasia inayopigwa na Taiwan, ni kujitangaza kidhahiri kwa mamlaka za Taiwan na watu wanaotaka uhuru wa Taiwan, na pia ni ushahidi kamili wa vitendo vyao vya kutafuta uhuru wa Taiwan. Rais Xi Jinping wa China ametoa barua ya pongezi kwa mkutano wa nne wa kilele wa vyombo vya habari duniani uliofanyika mjini Beijing. Rais Xi Jinping amesisitiza kuwa kwa sasa mabadiliko makubwa ambayo hayakuwahi kushuhudiwa katika miaka 100 iliyopita yamekutana na janga la virusi vya korona duniani, ambapo kuathiriana kwao kumeleta hali yenye utatanishi kwa muundo wa kimataifa. Amesema vyombo vya habari vinabeba majukumu muhimu ya kuhimiza jamii kuitikia masuala yanayokabili dunia na kukusanya maoni ya pamoja. Rais Xi Jinping anatarajia washiriki wa mkutano huo watahimiza maelewano kati yao wakijadili masuala husika na kutoa mchango katika kujenga jumuiya ya binadamu yenye hatima ya pamoja. Mkutano wa nne wa kilele wa vyombo vya habari duniani uliofanyika jana hapa Beijing umeandaliwa na shirika la habari la China Xinhua, ukiwa na kauli mbiu ya mikakati ya maendeleo ya vyombo vya habari chini ya athari za janga la virusi vya korona. Msikilizaji, kwa kukamilisha taarifa ya habari, sikiliza tena muhutasari wake. Uchunguzi uliofanywa na Afrobarometer unaonyesha kuwa China inaongoza kwa ushawishi barani Afrika. Waziri Mkuu wa Ethiopia Bwana Abiy Ahmed amesema atakuwa mstari wa mbele kwenye mapambano na waasi nchini Ethiopia. Na msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China Bwana Zhao Lijian amesema China inaitaka Lithuania irekebishe makosa yake mara moja ya kuruhusu Taiwan kufungua eti ofisi ya mwakilishi nchini humo. Mwisho wa taarifa ya habari.
CRI Idhaa ya Kiswahili.
Mimi ni Hemed Alfan, niko Zanzibar. Napenda kusikiliza FM 99.7 idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa.
Mimi Langi Stani, tarafani Fizi, jimboni Kivu ya Kusini, jijini Baraka, naisikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa.
Naitwa Hatim Naheka, niko hapa jijini Dar es Salaam, Kijitonyama. Sikiliza Radio China Kimataifa, CRI.
Mimi ni Emmanuel Muhevi, niko hapa Kampala, nasikiliza 107.3 FM, idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa.
Bila shaka ni yule yule wa Kibera, Nairobi, Johnston Ambale. Niko hapa nasikiza idhaa ya Kiswahili ya Radio China 91.9 FM, na nawaomba wasikilizaji muendelee kusikiza Radio China Kimataifa ambao ni mtambo wa nguvu.
CRI Idhaa ya Kiswahili.
Unaendelea kusikiliza matangazo haya yanayokujia kutoka idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa, msikilizaji. Na sasa tunajiunga na studio zetu za Nairobi kwa habari za uchumi na biashara.
Hujambo na karibu kwa taarifa za uchumi na biashara. Mimi ni Kelvin Ogome. Bodi ya nafaka na mauzo nchini Kenya NCPB imelazimika kuuza mahindi kwa bei ya chini ili kutoa nafasi ya kununua mahindi ya msimu mpya. NCPB ina mpango wa kuuza magunia 700,000 ya mahindi yenye thamani ya shilingi bilioni 1.2 pesa za Kenya. Bei ya zao hilo imeshuka hasa katika maeneo ya bonde la Ufa ambapo mahindi hukuzwa sana. Hii ni kutokana na kuingizwa nchini Kenya kwa mahindi ya bei nafuu kutoka taifa jirani la Uganda. Wakulima katika eneo la bonde la Ufa wanauza gunia la kilo 90 la mahindi kwa shilingi 2400 kutoka kwa bei ya awali ya shilingi 2300 pesa za Kenya kwa kila gunia. NCPB kwa upande wake inauza gunia moja la kilo 50 kwa shilingi 1700. Baadhi ya wakulima hata hivyo wanasema watapunguza kilimo cha mahindi ili kuepuka hasara itokanayo na bei duni ya mahindi baada ya kuyavuna. Wizara ya Habari na Mawasiliano nchini Uganda imeanzisha mchakato wa kupunguza ushuru kwa bidhaa za mawasiliano pamoja na huduma za mtandao. Waziri wa Habari na Mawasiliano Chris Baryomunsi amesema kuwa wizara yake imeanzisha mazungumzo na Wizara ya Fedha ili kuondoa ushuru huo ambao unawanyima raia nafasi ya kuchuma kupitia mtandao pamoja na kulemaza uvumbuzi miongoni mwa vijana. Mwaka wa 2018 serikali ya Uganda ilianzisha mfumo mpya wa ushuru kwa watumiaji wa mitandao ya kijamii kama njia moja ya kuzuia kuenea kwa uvumi mitandaoni, kwa mujibu wa Rais Yoweri Museveni. Angola imetenga dola milioni 445 za Kimarekani kwa ajili ya ujenzi wa maghala na vituo vya kuhifadhi bidhaa hasa za kilimo baada ya kusafirishwa. Waziri wa uchukuzi wa Angola Ricardo Abreu amesema maghala hayo yatakayojengwa kwenye maeneo 21 yatakamilika ifikapo mwaka 2030 na kurahisisha uhifadhi wa bidhaa hasa mazao ya shambani ambayo huharibika nyakati za kusafirishwa. Waziri Ricardo alisema kuwa hatua hii inalenga kupanua sekta zote za uchumi na kupunguza kutegemea sana mapato kutoka kwa mafuta ghafi ambayo huchimbwa nchini humo. Tanzania itaanza tena kuuza maparachichi nchini Afrika Kusini baada ya Afrika Kusini kuiondolea marufuku ya miaka 10 iliyozuia maparachichi kutoka Tanzania kuingia Afrika Kusini. Afrika Kusini imesema kuwa imefanya uamuzi huu baada ya mazungumzo baina yake na Tanzania kufaulu, hivyo basi kuruhusu Tanzania kuuza maparachichi pamoja na matunda mengine nchini Afrika Kusini. Mwezi Februari mwaka huu, tani 3.5 za parachichi kutoka Tanzania zilinaswa na maafisa wa kilimo wa Afrika Kusini na kuharibiwa kwa misingi kuwa matunda hayo hayakuwa na kibali cha kuthibitisha iwapo ni salama kwa afya ya raia wa Afrika Kusini. Wafanyabiashara nchini Tanzania wanahofia kukadiria hasara kutokana na uhaba wa umeme. Hii ni kufuatia tangazo la shirika la umeme la Tanzania TANESCO kuwa umeme utaanza kutolewa kwa mgao kufuatia kupungua kwa uzalishaji. TANESCO imesema kuwa uzalishaji ulipungua kwa asilimia 21 kutokana na ukame ulioathiri viwango vya umeme unaozalishwa katika vituo vya Pangani, Kihansi na Kidatu. Hata hivyo, wasomi na wanasiasa nchini humo wanasema kuwa serikali imechelewa katika kutekeleza miradi ya kawi, ikizingatiwa kuwa Tanzania ina rasilimali nyingi zinazoweza kuzalisha kawi ya kutosha. Kituo cha kuzalisha umeme cha Mwalimu Julius Nyerere kinatarajiwa kuwa kituo kikubwa cha kuzalisha umeme nchini Tanzania kitakapokamilika. Wanasayansi nchini Rwanda wanasema kuwa ipo haja ya haraka ya kuwatafutia wakulima wa viazi mbatata suluhu ili kuepushia hasara kutokana na ugonjwa hatari unaoathiri zao hilo. Mtafiti Florence Uwamahoro anasema kuwa ugonjwa wa bacterial wilt PBW umesambaa katika wilaya 10 za Rwanda na kuwasababishia wakulima hasara kubwa zaidi kufuatia kunyauka kwa viazi shambani. Rwanda huzalisha zaidi ya tani 900,000 za viazi mbatata huku kilimo kikiwa uti wa mgongo wa nchi hiyo. Mali ya thamani isiyojulikana imeteketea baada ya hoteli tatu za kitalii visiwani Zanzibar kuteketea. Kamanda wa polisi eneo la Unguja Kusini Suleiman Hassan alisema kuwa moto huo ambao chanzo chake bado hakijabainika uliteketeza kila kitu kwenye hoteli mbili za kitalii, huku magari ya kuzima moto yakifanikiwa kuzima moto katika hoteli moja iliyokuwa imekaribiana na zile zilizoteketea. Moto huu ulianzia katika hoteli ya Villa di Coco na kusambaa kwenye hoteli nyingine zilizokuwa karibu kutokana na upepo mkali. Hakuna mtalii wala mhudumu aliyejeruhiwa. Mwisho wa taarifa za uchumi na biashara. Mimi ni Kelvin Ogome.
Nam, baada ya kupata habari za uchumi na biashara kutoka studio zetu za Nairobi, tunarudi tena hapa Beijing. Msikilizaji, tunaangalia masuala ya uchambuzi. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Bwana Antony Blinken amemaliza ziara yake katika nchi tatu za Afrika baada ya kutembelea Kenya, Nigeria na Senegal. Ziara ya Bwana Blinken imefanyika wakati Marekani inajaribu kuonyesha kwamba inarudi kwenye ulingo wa siasa za kimataifa kuhusu bara la Afrika baada ya aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump kuiweka Afrika pembeni. Gosong na uchambuzi zaidi.
Kurudi kwa Marekani japo kunaonekana kama ni jambo zuri ambalo linaweza kutoa mchango wa kuhimiza maendeleo na utulivu barani Afrika, kunakaribishwa kwa uangalifu, kwani bado haiko wazi kama Marekani itakuwa na mtazamo mpya kuhusu Afrika au kama mtazamo wake utaendelea kuwa kama ule ule uliokuwepo kabla ya Rais Donald Trump. Mara nyingi Afrika imekuwa ikipewa umuhimu mdogo kwenye sera za kidiplomasia za Marekani. Sio siri, kipaumbele cha Marekani kwenye sera yake ya mambo ya nje kiko Ulaya, Asia na Amerika Kusini. Afrika inakumbukwa na Marekani pale inapoona kuwa Afrika inaweza kutumiwa kama jukwaa la kuhatarisha usalama wake. Hali hii inatajwa na baadhi ya wachambuzi kuwa imetoa mwanya kwa wadau wengine kimataifa kuziba ombwe linalotokea kutokana na kutokuwepo kwa Marekani.
Hali hii ni tofauti sana na China ambayo kwa karibu miaka 50 mfululizo Afrika imekuwa moja ya vipaumbele muhimu katika sera ya mambo ya nje ya China. Kwa zaidi ya miongo mitatu sasa, waziri wa mambo ya nje wa China amekuwa akifanya ziara yake ya kwanza barani Afrika kila mwaka. Hali hii imeonyesha kuwa sera ya China kuhusu Afrika ni endelevu na mambo yanayohusu ushirikiano yamekuwa yakiongezeka. Katika hali ya kushangaza, karibu kila kipengele kinachotajwa kuhusu ziara ya Bwana Blinken barani Afrika kinahusishwa na China. Kwa mfano, tovuti ya usnews.com imesema ziara ya Bwana Blinken ina lengo la kuonyesha kuwa Marekani ni mdau muhimu wa kikanda na wa kimataifa katika kulinda amani na kuhimiza demokrasia, wakati ikishindana na China. Kama ni kweli Marekani ameipa umuhimu Afrika kutokana na kutaka kushindana na China, basi nchi za Afrika zitakaribisha kurudi kwa Marekani kushirikiana na nchi za jumuiya ya kimataifa kutatua changamoto zilizopo. Jambo lingine ambalo pia limevutia ufuatiliaji ni jinsi ya kutangaza mpango unaoitwa Build Back Better, mpango ambao umetangazwa kama ni mbadala wa pendekezo la ukanda mmoja njia moja. Lakini uundani wa mpango huo hadi sasa ni utata. Hauko wazi kama pendekezo la ukanda mmoja njia moja. Tovuti ya usnews.com imefikia hatua ya kudhihaki mpango huo, kuwa hata Rais Joe Biden mwenyewe haelewi vizuri mpango huo mpya wa Marekani utatekelezwa vipi. Badala ya kuita mpango huo BBB, tovuti hii imefikia hatua ya kuita mpango wa uharibifu wa haraka ya RRR, yani Ruin Republic Rapidly. Pamoja na kuwa kila nchi inatakiwa kuangalia maslahi yake wakati inashirikiana na nchi nyingine, kilichoifanya sera ya China kwa Afrika ipate uungaji mkono na kuwa na ushawishi barani Afrika ni pande mbili kujadiliana. Mpango wa ukanda mmoja njia moja sio mpango wa China kushindana na nchi nyingine Afrika, na sio mpango wa China kutekeleza nia yake barani Afrika. Ni mpango ambao pande mbili zinakaa na kujadiliana kwa usawa kuangalia miradi gani inatakiwa kutekelezwa, na pande mbili zinajaribu kuangalia maslahi ya pande zote mbili kwenye mradi huo. Ukweli ni kwamba nchi za Afrika zimepiga hatua kubwa kwenye masuala ya usalama na demokrasia, licha ya changamoto za hapa na pale zinazoendelea kujitokeza. Changamoto kubwa kwa nchi za Afrika ziko kwenye suala la maendeleo ya kiuchumi. Ushirikiano kati ya China na Afrika unaolenga kutatua changamoto zinazowakabili moja kwa moja watu wa Afrika ndiyo siri ya mafanikio ya sera ya China kwa Afrika. Kama sera ya Marekani ikiendelea kufuatilia mambo yake ambayo hayasaidii kutatua changamoto zinazowakabili watu wa Afrika, basi ijue nafasi yake barani Afrika itaendelea kuwa finyu na nafasi ya wale wanaojali itaendelea kuwa kubwa.
Asante sana Gosong kwa uchambuzi huo. Msikilizaji, unaendelea kusikiliza matangazo haya yanayokujia kutoka idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa. Na sasa basi tunaangalia wasikilizaji wetu wana maoni gani kufuatia mada tuliyowekea kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Naam, msikilizaji, niko na mwenzangu hapa Pili Mwinyi na tunaangalia wasikilizaji wetu wamekuwa na maoni gani kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Naanzia kule nchini Tanzania ambako mwanafunzi mmoja wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari ya Suye kule Arusha ameuawa katika ugomvi uliotokana na deni la shilingi 3,000 ambalo alikuwa akidaiwa na mwanafunzi wa chuo cha ufundi Arusha. Kamanda wa polisi mkoani humo Justin Masejo amesema mwanafunzi huyo amefariki wakati akipatiwa matibabu. Hivi ni kweli hali imekuwa ni ngumu kiasi kwamba deni la shilingi 3,000 linafanya mtu auwe? Basi msikilizaji, wasikilizaji wetu wamekuwa wakitoa maoni kuhusiana na swala hili. Wa kwanza ni Ali Zaki wa kule Mureta Market, Kenya, anasema kwamba kwa kweli hizo ni pesa ndogo sana, haifai kumpiga mwenzako eti deni la shilingi 3,000. Kwa nini basi uchukue sheria mkononi? Hasira hasara. Kipara Original anasema kwamba tatizo hapa ni kushindwa kulipa Majibu aliyokuwa anatakiwa kutoa huyo mdaiwa ndio inamfanya mtu akasirike na kuchukua maamuzi kama hayo. Anko Pasco Kwena anasema kwamba ishara ya siku za mwisho duniani, maana iliandikwa na manabii kwamba haya mambo yanaweza katokea katika siku za mwisho. Mtu na pesa Mwanambuke anasema kwamba yupo kule Katavi, Tanzania, anasema inawezekana walitofautiana majibu, ndio maana likatokea hilo. Vincent Kaji, kijana mpole kutoka kule Kongwa, mtaa wa Majengo, anasema kwamba anadhani hii si sahihi, haiwezekani ukampiga mwenzio kisa 3,000. Edwin Iringo kutoka kule Teso, Kenya, anasema hii inatufunza kwa sababu ilitabiriwa kwamba hizi ndio siku za mwisho. Ombinya wa Ombinya wa kule Itilima, Tanzania, anasema kwamba kusema kweli utu na ubinadamu umekwisha hapa duniani. Timothy Jamaika kule Bariadi anasema kwamba Waswahili wanasema hasira hasara, sheria ifuate mkondo wake, na anasema anawasihi wa Tanzania kupunguza hasira. Matikiti Mohamed Power Family Group kule Mtwara anasema kwamba pole sana kwa familia. Ramadhani Abdalla Savonge wa Kenya anasema kama hii kweli imetokea, basi inaonekana kwamba binadamu tuna matatizo. Anasema shilingi 3,000 ni sawa na 250 za hapo Kenya. Ni pesa ndogo sana ambazo kwa kweli haifikii hata pesa ya kutoa biriani kwenye kibanda. Anasema kwamba kwa kweli utu umepotea. Bochi wa Nakuru anasema kwamba inasikitisha, huyo bwana lazima achukuliwe hatua. Maria Bura anasema kwamba inawezekana huyo bwana alighafirika tu. Anasema kwamba kwa kweli hawa labda ni watoto, watu wazima wangekuwepo pembeni labda wangeweza kuwasaidia. Jafet Tadei anasema kwamba inasikitisha sana. Edward Ndemo Matureti kutoka Kisii anasema kwamba kuna kitu hapo ambacho hatukifahamu, si rahisi mtu akamuua mtu kwa shilingi 3,000. Pili, umesikiliza haya maoni ya hawa wasikilizaji wetu kwamba kwa kweli shilingi 3,000 kumpiga mtu ni kitu kwa kweli ambacho kinasikitisha sana.
Ndio.
Ni sawa na shilingi 250 za Kenya, unampiga mtu mpaka kufa.
Ni kweli. Unajua, labda tukizungumzia kuhusiana na hizi pesa, kwa mtu mwingine anaweza kaona kwamba ni kidogo sana kwa yule ambaye anaweza kuzipata, yani bila wasiwasi, lakini kuna yule ambaye anahangaika nazo kuzitafuta, pengine kwa siku hata 1,000 haipati. Na hapa tukizingatia huu ni ugomvi wa wanafunzi, si ndio? Labda mwanafunzi huyo hana hata kazi, labda anasoma tu akitegemea mwenyewe vipesa vyake viwili, wamekopeshana mpaka ndio ikafikia huko. Lakini tunasema kwamba hata kama pesa ni ndogo kiasi gani ama kubwa kiasi gani, manake sio kwamba wingi wa pesa na uchache wa pesa ndio unampa haki ya mtu mwingine kumuua mwenzake.
Kupiga na kuua.
Unaona, hiyo hakuna kabisa. Kwa hiyo tunasema kitendo alichokifanya bila shaka kimekiuka kanuni na sheria, yani kimekwenda kinyume kabisa. Na ikija kwenye masuala ya kiutu na kiubinadamu, yani ubinadamu kabisa unaondoka. Kuna mmoja alisema kwamba hapo dunia inaelekea wapi sasa hivi? Tunaelekea wapi? Kwamba 3,000 tu inapelekea kumtoa maisha mwenzako. Na hii si mara ya kwanza, Fadhili. Nakumbuka kwenye kama miezi mitatu huko nyuma, minne, pia kuna kesi ilitokea kima hicho hicho 3,000. Kuna bwana mmoja tena ni wana undugu. Wamekopeshana hivyo hivyo 3,000, mtu sijui na mjomba wake, mtu nani wake, akampiga tena baa, unaona, akapigana mwisho wakauana. Kwa hiyo tunaona kwamba kweli sasa hivi dunia, kama alivyouliza huyo mfuatiliaji mmoja, tujiulize kweli dunia inaelekea wapi?
Sawa, unajua labda sio sahihi kusema dunia inaelekea wapi kwa sababu hili ni masuala ambayo yametokea Tanzania, sijui kama yanatokea katika sehemu nyingine, lakini ni kweli kumekuwa na ugumu.
Nani Fadhili, unajua hii ni habari ambayo imeripotiwa kwa huko Tanzania. Pengine katika nchi nyingine ni chini ya hapo watu wanauana. Chini ya kima hicho watu wanauana.
Lakini ni kweli ni sababu ya ugumu wa maisha au ni roho mbaya?
Mimi nafikiri ugumu wa maisha hapo hauingii hata kidogo. Ndio ile nilosema pale, ubinadamu na utu sasa hivi kweli tena umepungua, kwa sababu mtu, ndio nikasema kwamba kama umasikini au utajiri, hata kama iwe kima kiasi gani, huwezi ukamuua mwenzako.
Hutakiwi kumuua mwenzio.
Tafuta njia ya kutatua kwa, yani tafuta njia mwafaka ya kuweza kutatua tatizo lolote lile.
Tunapenda kuwafahamisha wasikilizaji wetu kuwa mnaweza kuwasiliana nasi kwa njia ya WhatsApp au kwa ujumbe mfupi kupitia nambari ya simu ifuatayo: alama ya kujumlisha 86156005300047, alama kujumlisha 861560530047. Mnaweza kushiriki kwenye matangazo yetu kwa kutoa maoni, maswali au mapendekezo.
Asante sana Pili Mwinyi. Msikilizaji, baada ya maoni umewadia sasa ule wakati wa weledi wa China.
子曰：“学而时习之。”